Sasa nachukua fursa hii kuwakaribisha nyinyi wote, karibuni sana kwa maofisi za Nemis Logistics Limited. Mtapata kujua mengi sana kuhusu Nemis, na tuko siku ya leo hapa na niko na wenzangu wakurugenzi, wawekezaji pamoja na pia marafiki wa Nemis Logistics Limited. Mimi naitwa Dr. Cassypool, ukipenda niite chawa wa rais, ukipenda niite shehe za ndani kwa wale ambao wananifahamu. Pembeni niko na mkurugenzi mkuu wa kampuni, the CEO, nitampa nafasi apate kuongea. Tuko na mkurugenzi Waridi Kenya, kwa wale wanamfahamu, mnamjua. Tuko na mwekezaji hapa anaitwa Frankie kutoka nchi ya Tanzania. Tuko na business partner wa hii kampuni pia, atapata kujitambulisha mwenyewe kwa vile watoto wa kike siku zote unawapa nafasi wajitambulishe wenyewe. Tuko na wa own Konde Gang, Konde mwenyewe. Huyu ndo sasa original, wachana ule wa Tanzania, huyu ndo Konde mwenyewe, mzee wa mtulingi, mzee wa kazi. Mzee ambaye akiongea tunanyamaza kwa vile ako na ndevu, yuko pembeni. Na tuko na msichana mrembo pembeni pale, binti mrembo, unajua lazima tu appreciate eh? Unajua Kenya ndo tuko na wanawake warembo kutoka Mombasani, pia atapata kujitambulisha. Na tuko na mzee wa mtulingi pale pembeni, pia atapata kujitambulisha. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kukuja. Nemis Logistics watapata kuwaeleza kwa undani ni kampuni ambayo inafanya nini, kwa sababu ni kampuni ambayo inafanya vitu mingi sana, na pia ni vizuri tupee wandani wapate kusema. Lakini as we move forward, ningependa kukaribisha dada yetu superstar Waridi apate kusema kitu.
Nashukuru sana, asanteni sana kwa kuja, na pia nishukuru na nichukue hii fursa kusema shukran sana kwa kuitikia mwaliko wetu. Leo hii ni siku kubwa sana ambapo kwamba tunaweza kulaunch ama kuzindua rasmi kampuni yetu ya Nemis. Kwa majina naitwa Jennifer ama Waridi Kenya, na mimi am a business partner and also one of the director in the Nemis. Na nishukuru sana kwa sababu ya wale wote wametuaminia tangia tulipoanza 2 months ago hadi sasa hivi. Imekuwa safari nzuri sana, na niseme ya kwamba tunawaalika wote ambao kwamba wangependa kufanya kazi na sisi, especially Nemis Logistics Limited inahusiana sana na mambo na clearing and forwarding and also kuhakikisha kwamba your imports and exports zinafika mahali panapostahili. Na tuko katika Afrika nzima, na tunashukuru sana hata our clients from outside the country, that is South Africa, Uganda and Congo.
Kongo.
We so appreciate for trusting us with your business and your cargoes to make sure that they arrive home safely. We are the best and we are striving to do the best. Na ni kampuni ambayo kwamba ina uelekezi wa vijana, na kama unapoangalia hapa, tukianza na CEO mwenyewe ni vijana, kumaanisha kwamba tunajaribu kuhakikisha kwamba we are trying to create a job opportunity to our fellow youth, na kuhakikisha kwamba we are trying to beat also the mental health, to make sure that our fellow youths have mental health, na kuhakikisha kwamba ajira inapatikana kwa sana. Kwa hivyo ni washukuru sana, na we are open for business. Tunakaribisha business partners waweze kuungana na sisi, na pia wako karibu, milango yetu iko wazi rasmi hapa Kenya na nje pia. You can always call on us, na pia tuko katika mitandao, katika Instagram Nemis Logistics Company, tuko na website pia, just check us on us and uhakikishe kwamba mzigo wako utakufikia salama. Asante sana Sheikh Gavana mtarajiwa.
Wape makofi ya dada yetu. Hizo ni za ndani, umetupa za nje ama za ndani?
Za ndani kabisa.
Unajua siku zote wanasema kwamba mimi mnajua mimi ndo chawa rais. Kwa wale wenye wanashuku mimi ndo chawa rais. Mimi nimeshangaa nimekuja hapa hata sijaona OCS ameleta askari hapa. Ukimuona mwambie nimemfuta kazi. Mimi ndio chawa rais. Na serikali ya William Samoei Arap Ruto inashughulikia vijana wapate ajira. Kuna vijana wengi ambao wameingia kwa drugs, wanakula madawa sana kwa sababu hawana kazi ya kufanya, hawana hope, hawana future, hawana anything. Wakikaa juu ya mawe wanafikiria nini watafanya.
Now through kampuni kama Nemis Logistics Limited ambayo inawapa vijana ajira, sisi tunaiunga mkono na tunaisupport 100%. Kabla sijaongea mingi sana, Konde Gang, Konde mwenyewe, mtoto kijana ndio hapa.
For everybody, au sio?
Kuja ufanye maneno tulifanya juzi Australia kama tuko naye. Waongeleshe. Waambie vitu sasa, unajua sasa wewe unajua sasa ndo mtaalamu huyu kabisa.
Sawa.
Huyu anasema the export of the condensations of combustion of ongea hizo vitu hapa shehe. Ongea hizo vitu tunakusikia, niko hapa nyuma tuendelee.
Sawa. Mimi kwanza acha nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote, ndugu yetu Bwana CEO Waridi na wale partners wengine. Basically siku ya leo kama vile mmeelezewa, tuna officially launch mtoto mpya ameingia Mombasa. Si mpya kikazi, ni mpya Kenya. Kwa hivyo tunamkaribisha huyu mtoto ambaye ni Nemis Logistic, na sisi kama partners na watu ambao tumekuwa kwa hii logistic for long, tuko tayari kupartner naye na kusaidia mahali tunaweza ili customers wetu waweze kufurahi ama kufaidika na zile services ambazo tuta offer. So basically watu wa Mombasa, clients kwa jumla, tungependa mtuamini na muamini kampuni, muweze kuipatia kazi na nanyi pia mtafurahi kwa sababu ni kampuni ambayo iko Tanzania na iko dunia yote kwa jumla. So ni watu ambao wanaweza ama ni kampuni ambayo inaweza, it is tested and verified and hizo zote and tried.
And tried. Yes.
Yes. So basically ndio hivyo. Positivity ambayo inaleta kwanza itakuwa ni ajira kwa vijana ambao wako kwa clearing, wako kwa warehousing, wako kwa transport, madereva nini vitu kama hizo. So let us embrace it, tuipatie hiyo welcoming in Mombasa, na I hope kila kitu kitakuwa sawa. So mimi sina mengi leo, si siku ya kuongea sana, ni siku ya kukaribisha Nemis Logistic Mombasa. Kama vile Sheikh amesema za ndani chawa wa rais,
Weka chara.
serikali yetu pia imejitolea katika kusupport kampuni ambazo zinaongozwa na vijana. Ukiangalia hapa sura nyingi ni za vijana. Kwa hivyo sisi tuamini Nemis to the world, au sio? Asante.
Wapi makofi yake? 6, kwa sababu bado ni mdogo sana. Yaani akienda pale anamwambia shika masikio hivi. Kama hajashika anaingia. Huu sio, bado ni mdogo, kijana mdogo ambaye amejituma. Na hii ni funzo kwa vijana ambao wako pale nje ya kwamba unaweza kufanikisha malengo yako ukikuwa focused na maisha, kwa sababu CEO wa kampuni ya Nemis is, I don't think ni mtu ambao hata by the way tunaweza kusema kwamba hata amekaribia zile mathati huko, but amejituma, amejiongeza na akasema kwamba inawezekana kwa kuanzisha kampuni na kuwapa ajira vijana wenzake. Kiswahili ngumu mwanangu, ilikuja na feri, lakini pale kulikuwa na corruption pale poti pale.
Ni si rahisi, si rahisi.
Sasa ningependa kukaribisha kwa niaba bado bosi hajaongea. Ndugu yangu, unataka kuniharibia unga mwanangu shehe. Njoo sema kitu uwape vijana at least advice ndugu yangu kidogo, waambie kitu ambayo inaweza
Na bwana CEO hapa, Mzee Konde hapa, tupo naye hapa. So tunajaribu kufanya mambo katika kampuni, tukiwa kama vijana nini, tukipata ajira na kila kitu. So tunashukuru sana bwana CEO kuleta kampuni kama hii upande wetu wa Kenya huku. Kidogo vijana tunachangamka. Tunashukuru sana, tunakaribisha sana katika kampuni yetu Tawi la Mombasa. Sina mengi ya kuongea, nadhani mengi chawa wa rais.
karibisha binti wetu pia ambayo ni rafiki na pia ni partner wa Waridi, akuja seme jambo moja. Linda, karibu seme jambo moja la
No. Kwa majina naitwa Linda and I'm so privileged to be among the launching of Nemis Logistic. My advice to the youth ni kuwa this is an opportunity to we watu wa Mombasa, watu wamezoea Mombasa, oh, vijana wanatumia madawa, vijana wanatumia madawa ya kulevya, lakini Nemis shirika limeamua kuja Kenya, litupatia vijana kazi, ajira. We are so grateful for that. God bless you so much, Mr. CEO, for giving us this opportunity. And again, it's a good business. Ukitaka kutransport vitu zako, unatoa China, unatoa Congo, bado zitakufikia salama salmin. Thank you so much.
Karibuni tufanye kazi sisi wote.
Pata mrembo alafu pia ako na akili pia ni ngumu sana. Mpigeni makofi tafadhali. Sasa ningependa kukaribisha mwekezaji mkuu ambao ni ndugu yetu kutoka nchi jirani, nchi ya Tanzania, na pia amesikia ya kwamba kuna launch ambayo inafanyika, ameamua kukuja kama mwekezaji na kupata kushirikiana na Nemis Logistics Limited. Inamaanisha hii sio kampuni tu ya mchezo, ni kampuni ambayo ina watu very serious kutoka ndani na nje ya nchi. Nataka kukaribisha mwekezaji tajiri Frank, kuja uongeleshe hawa Kenya tafadhali. Tajiri, ongea.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Frank Michael Richard, ni mwekezaji kutoka nchini Tanzania. Nashirikiana kwa ukaribu kabisa na kampuni ya Nemis Logistics kwa sababu ni kampuni pendwa. Tumeamua kulaunch huku Mombasa kwa sababu ya uhitaji kuwa ni mkubwa, kuna high demand. Kwa tukipokea simu nyingi na message nyingi kutoka kwenye akaunti zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Twitter, WhatsApp, watu wakituhitaji kwamba tufungue pia kampuni Mombasa. Sasa tumeamua kuleta kampuni Mombasa kwa ajili ya kuweza kuoperate shughuli zote za usafirishaji. Lakini pia upekee uliopo katika kampuni ya Nemis Logistics ni kwamba inaweza kupatia fursa ya ajira kwa vijana. Kwa nini unapata fursa? Kwa kila ambaye atakuwa akiweza kuleta client katika kampuni hii, tumekuwa na utaratibu wa kutoa commission. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kupata matunda kutokana na Nemis Logistics. Hivyo nipende kuwakaribisha sana sana katika kampuni ya Nemis Logistics, tuweze kushirikiana kwa ukaribu ili tuweze kufikia malengo na tuweze kufungua katika nchi zingine mbalimbali za Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nemis imekuja kuinvest at this particular time where the policies are said to be sophisticated. Swali yako kama vile nimeelewa pia almost zinafanana. Something you have to understand about Nemis. Nemis imekuwa ikioperate from Tanzania. Okay, wako na clients wao in Kenya, but clients wao wenye wako Kenya wamekuwa wapati service vile wanahitaji. So ni kama wamefungua branch now in Kenya, one to serve ile clientele base yao tayari wako nayo, which is based in Kenya. Then sasa iweze kutap to other clients. So already it's a business yenye iko na clients tayari, si business ati ndio inaanza. Sika nimejibu vizuri?
Sure.
Kwa sawa?
Can I add on something?
Haya.
Umejibu swali yako vizuri.
I can add on something.
Yeah. Basically, amecover.
Seme ya kwamba nadhani tuko katika mitandao na a lot of information itakuwa inapitishwa pale kupitia Twitter and Instagram on all these things. So specifically commission basis iko pale katika Twitter. And also to add on something about what he asked. Unajua wakati mwingi katika biashara unakuta ya kwamba kila mtu ako na maoni tofauti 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 kulingana na base yake ama vile ameshaipitia. Kwa sisi, as he has already said, tuko na clientele ndio. But also remember that every day, like the case of Lamu Port also, which we are eyeing so much for, Lamu Port is coming up very first. Now, this is going to be the biggest, one of the second biggest in Africa, Lamu Port. Itakuwa kama tuseme hii ya Mombasa kama mara tatu hivi. Kumaanisha there is a huge, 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 huge advantage and open space for everyone. So just to remind the youth, spaces are there. Do not be frightened, like ama kushtuliwa kwamba this is not happening. If it's not happening for you, it must happen for someone else. So let's wake up and let's go for it, because it's possible. It's possible.
Kuna swali ya kuna mmoja hapa anaulizia swali hapa.
Ndio.
Yes.
As Nemis, is it your first branch in Mombasa, or you planning to expand in the whole region as a country? And second, in terms of your employment on the youth, what is the target range and Age gap?
CEO akikuja ataongelea zaidi kuhusu hiyo swali lako, but mimi nitagusia tu kidogo. I think kwa biashara hakuna age gap. So long as you can bring business to us, then we are in business. Wewe ni mzee, wewe ni kijana, unless now kwa operation. Now kwa operation tutaangalia at least watu ambao damu zao bado zinachemka, because unajua kama mambo na transport, you need somebody who is very fast. Kama mambo na clearing, mtu anaweza kimbiza file hapa mbio. So hapo maybe tutaangalia mostly youths. But in terms of now partnering and you bringing business to us, tunafanya kazi na kila mtu.
And Nemis Logistics Limited, it is a youth-led company. So you can be certain and so sure that we are going to give higher privilege to all the youths that are on board. As you can see, director, CEO, we are less than that 5. So you're so certain that it's going to work, it's possible, and it's for the youth to the youth.
Tumepokea maswali, hakuna mwenye hajaridhika na maswali. Kama kuna mwenye hajaridhika pia ako na uhuru ya kufuata akuje kwa ofisi, kwa sababu hii sio briefcase company, hii sio ofisi ya kupiga biashara chini ya mti ama Zandani Street. Hii iko na makao ambao ukikuja utapata ofisi ambao iko inafanya kazi yote yote. Okay. Yote tano tisa. Tukimalizia ni ya kwamba dada yangu, mimi ndo nafanya maokoto hapa, mimi ndo nafanya maokoto. Sasa yeye kasema akiwa pale ya kwamba nataka kuwa chawa Nemis. Nataka kuwa chawa Nemis.
Hey.
Ndio sasa hapa tajiri atajua. Balozi ni yangu, lakini sasa wewe chawa.
Let me announce it. Let me announce it.
So si sema tu.
So today officially we are making an official. It is that Chawa wa Raisi, Dr. Cassypool, Gavana mtarajiwa, Nairobi County, yeye ndiye atakuwa Goodwill Ambassador wa Nemis.
Yes. Nairobi County. Asante sana. Thank you very much. Si mnipigeni makofi, wivu nini? Inawauma nini? Hamnaumwa. Riziki yangu inawaumia nini?
So ataweza kupeperusha bendera ya Nemis, Kenya, kimataifa, Afrika nzima. And congratulations. And maybe the CEO atamalizia hiyo.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you Bwana CEO. Wacha nifanye closing remark kwa sababu baada ya tajiri hatuongei. I'm honored to be the brand ambassador wa Nemis, na hii sio kampuni ndogo. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu ambao ni wa side nyingine anaitwa Mwijaku. Unajua sasa yako Kenya. Anaenda pale kwa Andrew Kibe. Mwijaku akaniambia kwamba Nemis ndo kampuni ambayo imethibitishwa pale Tanzania. Kweli ndugu yangu? Na hapa Kenya tumekubali, tunaipokea na mikono miwili, na vile mmejua sisi tuna support kitu inaitwa kuempower vijana. Juzi mmeona president amekuwa akisukuma kitu inaitwa affordable housing. Affordable housing inapea opportunity vijana kufanya kazi na kuweza kujikimu kimaisha. Kuna phases ambazo zinafanyika pale Nairobi, pale Eastlands, ni unaona Hinga ametoa ilani ya wale watu kuchomoka na kufanya zile ku bring up nini affordable housing. Ninaomba nyinyi wote kwa heshima na taadhima to support Rais William Samoei Ruto kwa kuhakikisha kwamba affordable housing inafanya kazi na inafanya kazi kwa uzuri. So yote tano tisa, nataka nikaribishe the CEO afanye kitu kinaitwa closing remark, alafu tukule doba tufurahie. Asanteni sana.
Salama. Kabla ya yote, napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii na kuweza kutufikisha siku ya leo kukamilisha hili swala la kuweza kufanya uzinduzi wa kampuni yetu. Mambo mengi yameshazungumzwa, labda kwa kukazia tu, Nemis Logistics tupo hapa Kenya kwa ajili ya kufanya shughuli zote za custom, masuala ya transportation, kusafirisha mizigo ya watu Kenya nzima pamoja na kutoa nje ya Kenya. Na tayari kwa sasa hivi tulikuwepo na wateja wetu ambao wanapitia bandari ya Dar es Salaam, lakini pia wengi wamehama bandari ya Dar es Salaam, wamehamia Kenya, na ndio maana katika hiko kitu ndio kimetuvutia zaidi Kuja Kenya. Mfano kama watu kutoka Rwanda wamependelea zaidi bandari ya Mombasa kwa sababu bandari ya Mombasa ni bandari nzuri, haina ucheleweshaji, inafanya vitu kwa uharaka, ndani ya siku 2 container imetoka. Kwa hiyo tofauti na kwa upande wa pili kidogo kunakuwa na process ni nyingi. Katika hilo nipende kuwapongeza pia KPA pamoja na serikali ya Kenya kwa kufanya ule uharaka wa utoaji wa mizigo ndani ya bandari ya Kenya, na inaendelea kuvutia mataifa ya jirani na Kenya kuendelea kuja kufanya biashara na bandari, kuleta mizigo zaidi hapa na kuipitisha kwenda hizo nchi. Yeah. Kingine katika kampuni yetu pia tumependa kutoa fursa kwa vijana ambao tutashirikiana nao either direct au indirect katika kazi. Namaanisha kuwa kutakuwa ambao wapo direct ambao watakuwa wamepata ajira, na pia indirect katika masuala kama hivyo tuliyotangulia kusema kutakuwa na commission kwa mtu ambaye ataleta kazi. Na pia kwa sasa hivi hatuna timu kubwa. Endapo kutatokea consignment kubwa, pia tutakuwa tunachukua vijana wa part time kufanya kazi katika kampuni yetu kwa ajili ya kusaidiana nao katika kufanya shughuli zote za utoaji wa mizigo. Mfano kwa tunatarajia kuwa na consignment ya kutoka Kongo kuja Mombasa kufanya export kwenda nchi za Ulaya. Sasa hiyo export ina more than 20,000 tons. Sasa hauwezi kufanya kwa timu ambayo tumeiajiri kwa sasa hivi peke yetu. Kwa hiyo kutakuwa na fursa ya vijana wengine watapata ajira indirect ambayo watafanya as a part time kwa ajili ya kukusanya data na vitu vingine. Yeah. Baada ya yote nadhani mambo mengi yamezungumzwa, na kuna swali moja aliuliza pale kuwa tuna plan ya kuwa na branch nyingine sehemu nyingine, lakini kwa sasa hivi tumefikiria sana Nairobi. Nilishamwambia hapa partner wangu tumeanza process ya kutafuta ofisi ambayo itakuwa ni sub branch pale Nairobi kwa ajili ya kuweka kutowapa shida hata wateja ambao wapo Nairobi kuja hadi Mombasa au mambo mengine, iwe rahisi katika masuala ya ufanyaji kazi kwa pale Nairobi. Kwa hiyo tunaanza na Nairobi na sehemu nyingine zitafuatia. Hii yote ni katika kuendeleza kutanua wigo la vijana pia kufanya kazi, kwa sababu hizi ofisi zote zinahitaji watu na kazi zote zinazokuja kwetu zinahitaji watu kufanya. Kwa hiyo nje ya kufanya kazi kupata hela, lakini pia tutatoa, inaongeza experience kwa vijana wa Kenya kupata experience zaidi, kwa sababu tunakuwa tuna share experience, kwa sababu kwa asilimia kubwa kama tulivyoanza sasa hivi tumechukua vijana ambao hata experience hawana, lakini wanapata experience kutoka kwetu na exposure zaidi kwa ajili ya kujitanua, kwa sababu makampuni mengi huwa hawaamini vijana wanaotoka vyuoni na qualification nyingi wanakuwa wanaleta labda mtu awe na 3 years experience, lakini sisi tunaamini hata kama mtu ana experience tutafanya naye kazi, tutamfundisha na ataweza kwenda sambamba na kasi ya kampuni yetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru waandishi wa habari wote kwa kuja na kutusapoti na partners kwa kuja kutusapoti. Nawashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki, na naamini tutaendelea kushirikiana katika mambo mengi, kwa sababu haya mambo hayataishia hapa. Medias tunawahitaji kwa sana, tutawatumia kwa ajili ya kupublish kazi zetu na kuwaaminisha watu kuwa hii kampuni ni kampuni ambayo haina kona kona na inafanya kazi kwa uweledi na kuzingatia muda, mtu atapata mzigo wake kwa wakati na usalama zaidi pasipo matatizo yoyote. Baada ya yote hayo, niwashukuru, asanteni kwa kuja.